Kiachana na hayo, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ametoa changamoto kwa naibu rais William Ruto kujiuzulu serikalini badala ya kuipinga akiwa ndani. Raila ambaye alikuwa katika kaunti ya Narok amemtaka naibu rais kuelezea Wakenya hatma ya ahadi zilizotolewa na serikali ya Jubilee tangu mwaka 2013 kabla ya kuomba Wakenya kumchagua mwaka 2022. Hebu tumpate mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo.
Kampeni za kupigia debe BBI zilielekea katika kaunti ya Narok. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akitumia fursa kumng'ata kisiasa naibu rais William Ruto.
Simsikia Rais Uhuru akisema ati hawezi kuacha utawala kwa wezi. Simsikia hiyo? Si Uhuru ndio rais akisema namna hiyo, wewe unajua kitu gani ndani yake kushinda yeye? Kuna yeye kitu unajua kumshinda yeye? Si yeye anajua?
Na William Ruto juzi rais amesema ya kwamba aidha uko ndani ya serikali ama uko nje ya serikali.
Kenda Narok tumejenga hii, jenga hii, pande nyingine unapinga serikali. Sio ni double speak? Sio ni double speak? Ati oh, Raila ndiye ameleta mambo mbaya katika serikali. Raila hapana, yuko ndani ya serikali.
Odinga na wandani wake wakipigia upatu suala la BBI na kumkashifu naibu rais William Ruto ambaye amekuwa mstari wa mbele kutilia doa akisukuma gurudumu lake la hasla.
Hawa watoto ambao uliwahidia laptop sasa wako katika darasa ya 8, wanakwenda kufanya mkutano ya darasa ya 8. Wameona hiyo laptop? Wameona hiyo laptop?
Sasa wamebadilisha ngoma, wanatuambia maneno ya wheelbarrow na maneno ya wheelbarrownomics katika mambo ya leba imekataliwa na ILO katika ile rule ya decent work.
Vizuri mtu kuja na helikopta, akifika chini anachukua wilbaro anapatia vijana watembee nayo. Ni ukweli hiyo?
Hatuhitaji nini? Wheelbarrow. Kuja kwanza muombe msamaha kwa vile mmetufanyia. Mlifanya mambo mbaya, mtu anakuja anasema watu wasitoke Mau ndio tukufe, tukwishe. Baba alifanya akatengeneza, Uhuru akatengeneza, Tubika akatengeneza na wengine wakatengeneza.
Tayari kaunti tatu zimepitisha mswada wa BBI, kaunti ya Baringo ikiwa ya kwanza kuupinga. Wiki hii macho yatakuwa yakielekezwa katika mabunge ya kaunti, takriban kaunti 18 zikitarajiwa kujadili mswada wa BBI. Jeff Kirui, KTN News kutoka kaunti ya Narok.
Na kwa upande wake, naibu rais William Ruto amekariri msimamo wake kwamba kamwe hataondoka.